Ndio mtu wa kwanza kuongea na hii, kumaanisha ni serikali imeingia 10 bila break. Wabunge oi! Wabunge oi! Nasema hivi, tukianza na mjadala wa nani wa kulaumiwa, kuna watu walikuwa mahali wakatuambia wanatuletea ndugu wa Yesu, tukakataa. Wakatuambia ni ndugu wa Yesu, wakasukuma ndugu ya Yesu, ndugu ya Yesu wakaingia. Kwa saizi wanasema ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, hatuko pamoja nanyi. Tano tena. Tukuje kwa suala la Matiang'i. Huyu jamaa ambaye sasa mnamuosha kwa kila upande, mimi sioni ni nini anaweza. Huyu ndio yule aliyekuwa CS wakati ule tukimwagwa YALA. Sasa sijui safari hii mnatuambia nini? Gen Z, maisha ni moja, hakuna spare part. Ati yo sijui endo niletee nini, kuna chuma pale utaleta ingine. Hapana, ikienda imeenda. Hakuna haja ya kutoka kwenda kuvamia police station ya nini? Ule jamaa na bunduki, wewe uko na mawe, mnasema ati kizazi cha sasa. Kwani si hatukuwa vizazi?
Yes, yes, mbunge.
Kilichoko ni yes.
I think kuna point of order hapa.
Yes.
Yes.
Nashukuru Bwana Spika na wabunge wenzangu. Unajua, wakati tunaongea mtu juu ya mtu kama ni Matiang'i, Matiang'i hajasema kama anasimama kwa sababu opposition iko na watu wengi, kuna Kalonzo, kuna Tembe na kadhalika. Wakati unasema ati aliua watu, juzi Libayara imepatikana zaidi ya watu 10 wamekufa. Huyo ni Matiang'i aliweka pale. You need to be careful about that, bwana friend.
Mr.
Yes.
Speaker,
Yes, just proceed. Yeah.
Mr. Speaker, the moment nimeshika mic namna hii, maswali ni mengi. Protect me first. Wacha nimjibu.
Yes, just clarify point.
Yes, I'm going to clarify. Hiyo swali ni mboga. Kaa tu pole pole, kaa mpole, nitakupanga.
We, haraka haraka Jakababa.
Sisi ndio serikali. Kilichoko na hiyo swali ni ngumu.
Bwana, tafadhali kama
Thank you, Mr. Speaker. Hiyo swali ni ngumu. Anna mora mora pap tadi kumadie.
Yes, yes. Yes, yes.